Asante ndugu mtangazaji. Kimsingi tunasema kwa muuzaji atakayeshindwa kutoa risiti au akatoa risiti isiyo sahihi atalipa faini kubwa kati ya shilingi milioni 2 au 20% ya thamani ya bidhaa, isipokuwa kiwango hakitazidi shilingi milioni 4. Sheria imeweka ukomo hapa, kwa maana sheria ya mwaka wa fedha uliopita ilikuwa haijaweka ukomo wa milioni 4, kiasi kwamba kama umekutwa na thamani ya mzigo wa milioni 100 alafu sheria ilikuwa imesema 20% ya thamani ya mzigo, kwa hiyo ulikuwa unajikuta unapigwa milioni 20 hapo.
Kwa hiyo
Kwa hiyo sheria imeweka ukomo kwamba bana, hii faini sawa, utakutana na wewe kama muuzaji utakutwa na hatia ya kutotoa risiti. Sasa itakutaka either kima cha chini milioni 2 au milioni 4 kwa muuzaji, isizidi milioni 4, ile 20% ya thamani ya bidhaa, lakini isizidi milioni 4. Kwa hiyo nitoe rai tu kwa wafanyabiashara wajitahidi kutoa risiti, especially msimu huu wa sikukuu.
Milioni.
Naam. Lakini pia kwa mnunuzi asiyedai risiti atalipa faini ya kiasi kikubwa kati ya 20% ya thamani ya kodi iliyokwepwa au shilingi 40,000. Kikubwa atalipa kikubwa kati ya 20% ya thamani ya mzigo au 40,000. Lakini ritani nyinginezo ni pamoja na ritani za mapato yatokanayo na kama nilivyosema hapo awali, kwa maana ya ajira, kwa maana PAYE na SDL. Unaposema PAYE ni pay as you earn, lipa kadri ya unavyopata. Kwa maana kama mimi nalipwa mshahara wa 270,000, kwa sababu sheria inataka nani anatakiwa alipe kodi ya ajira, ni mtu yoyote ambaye analipwa kiasi cha mshahara wa 270,000. Uwe kibarua, uwe mfanyakazi wa kudumu, unatakiwa uwe unaanzia 270,000.
Okay. Okay.
Kwa mwajiri kama mwajiri ni wajibu wake kisheria kuwa anawasilisha kabla ya tarehe 7 ya mwezi unaofuata hii return ya ajira, kwa maana pay as you earn, PAYE.
Okay. Okay.
Naam.
Kwenye hii return ya ajira umesema kuna wale ambao uko na ajira rasmi ama kibarua.
Naam.
Kama nafika 270 lipa kodi baba.
Kama 270. Mi kaka, hiyo sio shaka, mimi sina shaka, bosi yuko smart.
Naam. Naam.
Hofu yangu kwa vibarua ni kwa namna gani kuna TRA mnapoteza return hii kutoka kwa mabosi ambao sio waaminifu, kwa sababu hata vibarua wakati mwingine hawana mkataba.
Naam. Ni kweli wengine hawana mikataba, lakini ni takwa la kisheria la mwajiri anapowachukua watu wa muda ambao hawana mikataba, yeye kimsingi anatakiwa apate tini zao. Akishapata tini zao, anapoandaa ritani sasa hii ya ajira, kuna sehemu pale imeandikwa hawa ni permanent employees, kwa maana wenye ajira ya kudumu, na kuna sehemu chini yake imeandikwa hawa ni temporary employee, kwa maana hawa ni tunaita casual laborers, vibarua. Kikubwa wawe na tini. Kwa hiyo mwajiri kama mwajiri anasisitizwa ahakikishe anapomwajiri mtu, huyu mtu awe na tini. Lengo ni nini? Anapowasilisha ritani ya mapato kwa maana ya ajira PAYE, tini yake ndo itakayokuwa inakatwa huyo mtu, kwamba kuanzia 270,000 atalipia kutokana na ajira yake, atalipia hii return. Kwa maana chini ya 270,000 hatakatwa huyo mtu, hatokatwa hii kodi ya ajira, hatokuwa na wajibu wa kuiwasilisha.
Hatokatwa. Pay as you earn.
Kwa maana mwajiri kama mwajiri, kama mtu analipwa chini ya 270,000 alafu anawasilisha ile return, huyo mtu akatwe automatic. Kwa hiyo mwajiri hatolipa kile kiasi, kwa sababu kuna wajibu wa aina mbili, kuwasilisha ritani na kulipa.
Okay.
Kwa hiyo unatakiwa kabla ya tarehe 7 ya mwezi unaofuata uwasilishe ritani, lakini pale pale ulipie nini? Kodi inayotokana na hiyo ajira.
Okay.
Kama nilivyosema hapo, kuna hii itokanayo na Skills Development Levy kwa maana ya SDL. Kwa Tanzania bara ni asilimia 3.5, kwa Tanzania Zanzibar visiwani yenyewe ni asilimia 4.
Okay.
Na inahitaji waajiliwa kuanzia 10, hapo ndo utalipa SDL.
Sa mimi.